Leo tulikuwa na kazi kubwa ya sekta ya afya ndani ya wilaya ya Kisarawe, ambayo kubwa zaidi tulikuwa katika harakati za ujenzi wa sekta ya afya na kuimarisha sekta ya afya kwa wananchi wilaya ya Kisarawe. Kama mnavyofahamu, kama wilaya ya Kisarawe tuna hospitali sasa moja ya wilaya, lakini tuna vituo vya afya takriban sasa vinane tunaendelea navyo, lakini na ujenzi wa zahanati zetu zipatazo 37, ambapo maeneo haya maana yake ni kwamba tumefanikiwa kuwa na zahanati 37, vituo vya afya vinane, lakini hali kadhalika tuna hospitali ya wilaya, lakini tunaendelea na ujenzi wa zahanati zingine takriban 11 katika vijiji mbalimbali. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi ndani ya wilaya ya Kisarawe wanaweza kupata huduma vizuri. Na leo hii tushukuru ni kwamba juhudi inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, leo tumeweza kwenda kuweka jiwe la msingi katika kituo cha afya cha Gwata ambacho wananchi walikuwa wanapata shida kubwa sana kufuatia huduma za afya. Lakini kadhalika tulifanya uzinduzi wa jengo la zahanati katika kijiji cha Nyani. Wananchi wa Nyani walikuwa wanaenda takriban kilomita 19 kufuata huduma za afya. Lakini leo tumefanikisha zoezi hilo. Kwa kikubwa zaidi ni kwamba wananchi wa wilaya ya Kisarawe na mimi kama mbunge wao kuhakikisha tunaimarisha sekta ya afya ndani ya wilaya hii. Na hapa sasa hivi tumemalizia katika swala zima la kukagua jenzi la ugonjwa wa dharura ambayo linajengwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Lengo kubwa ni kwamba hapa tutakaiwe kama Center of Excellence katika huduma za afya. Na kikubwa zaidi tushukuru kwamba serikali, mimi nikiwa kama mbunge wao, nimeendelea kuwapambania wananchi wangu wa wilaya ya Kisarawe kuhakikisha sekta ya afya inaimarika katika maeneo mbalimbali. Lakini shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inaendelea kufanyika. Nishukuru viongozi wenzangu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kisarawe, mkuu wa wilaya, lakini timu ya mkurugenzi, lakini washukuru madiwani wenzangu kwa umoja. Tumeendelea kufanya kazi hii kubwa sana kwa kushirikiana na wananchi wetu. Sasa tunafanya mabadiliko makubwa ndani ya wilaya ya Kisarawe. Imani yangu kubwa nikiwa mimi kama mbunge wa jimbo la Kisarawe, nataka wananchi wa wilaya ya Kisarawe wafaidi matunda ya kuchagua viongozi bora ambao wametupa dhamana hii kwa ajili ya kuwaletea maendeleo ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo binafsi niwaombe wananchi tuendelee kuweka ushirikiano huu wa kutosha kwa kuimarisha sekta ya afya na mambo mengine mbalimbali ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kwa lengo kubwa ni kwamba hatuwezi kujenga uchumi wetu bila kuwa na afya bora. Kwa hiyo kama kauli mbiu yetu tunasema nini? Zilongwa, zitendwa, kazi inaendelea.